Asante sana mtazamaji, karibu tena. Mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni William Sila. Moja kwa moja jioni hii, familia ya afisa meneja mawasiliano katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC aliyeripotiwa kutoweka sasa inaitaka serikali kufanya hima ili kubaini aliko jamaa yao Chris Musando ambaye hajulikani aliko tangu Ijumaa hii, na jamaa sasa wanasema tayari wamezunguka katika hospitali kadhaa kumtafuta bila mafanikio, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Shadrack Miti.
Nje ya hospitali ya Nairobi West, Peter Musando aliongoza jamaa na marafiki katika kumtafuta Chris Musando ambaye ameripotiwa kupotea kwa takribani saa 48.
A matter of concern to everybody. So what we have done now is that we have split into groups to try and locate if could be in the hospital somewhere. That's why I told you we were coming here to find out if at all maybe there's an unclaimed body or a person who came in drugged and does not know how he came to the hospital. Other groups have gone to Mater, others have gone to Nairobi Hospital. And so we are going to converge later on again and exchange the notes.
Chris ambaye mara ya mwisho kuonekana kwa umma ilikuwa siku ya Ijumaa alipokuwa kwenye kipindi cha Dira ya Wiki kwenye runinga ya KTN News, ni msimamizi wa kitengo cha teknolojia na habari katika Tume Huru ya Uchaguzi.
Nambari ya juu kabisa ambayo inaweza kuwa katika kituo ni watu 700.
Kutoweka kwake wakati huu si tu pigo kwa IEBC na maandalizi ya uchaguzi mkuu, bali pia familia yake ambao sasa wamesalia kumtilia dua.
He actually sent the wife an SMS that he was on his way to the house. That was about 1 o'clock? Then from the information we have from the police now, he left the town at about 1 a.m. Probably the car was spotted somewhere along Mombasa Road. That is about 1:30 to 2 o'clock in Embakasi. Then at about 2:45 a.m., the car was spotted along Thika Road.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Wafula Chebukati ametoa kauli kulihusu suala hilo. Kupitia taarifa, Chebukati amesema tume ingependa kuufahamisha umma kwamba mmoja wa mameneja wake kwenye kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano alitoweka Ijumaa usiku. Mawasiliano ya mwisho kutoka kwake ni ujumbe mfupi wa simu aliyomtumia mwenzake Jumamosi saa 9 alfajiri. Chebukati aliongeza kwamba ripoti imekwisha fikishwa kwa polisi na kwamba tume inashirikiana na familia na huduma ya polisi ili kubaini kilichofanyika. Shadrack Miti.
Naam, mtazamaji.